Yes, bwana, kama ilivyokuwa mwendelezo, tunakujali mtazamaji wetu, tunakupitisha katika maeneo mbalimbali, tunakusogezea mengi ya kimichezo ambayo yanaendelea sehemu ambayo upo, sisi tunakufikishia, tunakuwakilisha kwa kupitia YouTube channel yako pendwa kabisa hizi ambayo inakujia hivi sasa. Bwana, leo tuko na GB 64. Kama tunavyojua wengi ni mzee wa fact. Huyu bwana pindi timu ikienda kushoto anawaelekeza kweli. GB, kwanza habari za muda huu?
Bwana, tunashukuru Mungu, alhamdulillah.
Unazungumziaje timu hivi sasa imekwenda pre-season nchini Misri?
Haya ni maandalizi, sawa, haya ni maandalizi kama program za timu zilizopangwa. Unajua uongozi wetu sasa hivi umetulia, sawa, unaenda na program. Kwa program zilipangwa, sawa, before wakasema kabisa tukishamaliza usajili, sawa, tayari timu itaenda pre-season, itakaa siku 24, na kweli ukiangalia tarehe timu iliondoka leo wanaingia alfajiri kesho, ina maana wanapumzika nadhani kuanzia muda wa saa 4 saa 5 ya asubuhi ya siku inayofuata wataanza nini program zao. Kwa unaona moja kwa moja timu itarudi hapa mwisho wa mwezi kwenye tarehe 30 timu itaingia hapa au 31 timu itaingia kujiandaa na mechi ya nini na ufunguzi wa nini kilele cha Simba Day. Kwa moja kwa moja unaona kabisa ni program ambazo zilifaulu ziliwekwa na utawala wetu, sawa, katika kwenda kuiandaa nini, kuiandaa kikosi chake. Kwa mimi naona Simba itakuwa kwa vizuri.
Vurugu na kelele za mashabiki, yale maandamano yamezimwa baada ya Simba kuonekana kufanya usajili bora. Mohamed Dewji Mo ameshusha majengo, kila ikiwa siku anatangazwa mtu, na leo hii tena ametangazwa mtu. Ili kwako ninakupa station gani kuelekea katika msimu utakaokuja?
Ndio maana hapa mimi ninasema wale wote tuliokuwa tunapiga kelele tupongezane na kupiga vifua kwamba kazi tunaifanya imefanya nini, imefanikiwa. Na wale waliokuwa yani behind the scene kwetu sisi wakati tunaongea leo vile vile unaona matunda sasa hivi tutakula nini? Tutakula wote, tunashangilia wote huu usajili. Na hata timu itakapofanya vizuri tuongea ni wachache, lakini wengi tutafanya nini? Tutashangilia. Lakini wajue kabisa wakati funzo la fundisho kwamba mtu anapokosoa usimchukie, mtu anapokosoa na wewe sio ukamkosoa. Anakosoa sehemu ambayo anaona hapa imekosewa, umeelewa eh? Na vitu vingi ambavyo tulivyokuwa tunaongea ndio hivi ambavyo vimefanywa nini, kufanywa kazi. Simba sajili zetu nyingi zilikuwa zinachukua umri mkubwa, lakini sasa hivi mwisho wa siku, sasa hivi slogan imechange. Watu wazima sasa hivi wanahamia upande wa pili, kwetu sasa hivi ni vijana. Kwa hiyo uongozi wetu wametusikiliza mashabiki tulichokuwa tunafanya nini, tunachokiongea na tunawaelekeza. Kwa hiyo wamefuata kile kinachofanya nini, kinachotakiwa. Kwa hiyo moja kwa moja wanaona kabisa masuala ya wanachama imefunguliwa. Maboresho ya katiba tayari, katiba ishatoka 2024. Kwa hiyo hii chama everything sawa, tayari vishakuwa nini, vishakuwa prepared katika kuandaa Simba iliyokuwa bora. Kwa hiyo hapo ukimwona mtu sasa anaendelea kumwataki uongozi huu tena ana jambo lake. Lakini mimi kama GB 64 sawa, vile nilivyokuwa navitaka na viona vinafanyia nini kazi. Hapa kilichobakia ni Mungu tu na mambo yake katika kufanya nini, kufanikisha jambo nini, jambo lake.
Lakini mwanamama Dina mimi bado wanaendelea kuiataki uongozi, alidai kuwa wamejificha kwenye koti la usajili, lakini bado kuna sintofahamu kwenye uongozi, bado uongozi ni mbovu, itapelekea timu tena kuyumba baadaye.
Lakini wewe sasa ana mambo yake. Uongozi mbovu ni upi? Uongozi uliokwisha tumemwona mwenyekiti wa bodi tayari ameshafanya nini? Amejiuzulu, amekaa pembeni, amempisha bosi mwenyewe. Mo ambaye tulikuwa tunalalamika yuko mbali na nini? Anakaa mbali na timu, amerudi ndani ya timu. Na kikao jana umekiona.
Ndio.
Na ule umoja tuliokuwa tunasema kwamba uongozi uliopita ulikuwa hutaki umoja kushirikiana na viongozi wale wa nyuma waliopita katika kuendesha nini timu, kutengeneza sondaki ya Simba nguvu moja, sawa eh?
Ndio.
Lakini tumeona Mo amekuja kikao cha kwanza, amewaita wale malegend wote, kina Nyange Kaburu, kina nani, kina Adelade, kina Sandawali, wote wako nini? Wako ndani ya nini? Ndani ya bodi.
Baraza la ushauri la ushauri.
Katika baraza ya nini? La ushauri. Chumba namba 4 tulichokuwa tunalalamika kimefungwa, nacho kimefunguliwa na mtu mwenye chumba chake anayekijua kile chumba akakabidhiwa funguo.
Nani huyo?
Umeelewa? Hujui, utajua tu. Sasa wewe hapo bado unataka nini? Kwa hiyo vitu vingine, hawa viongozi ni binadamu. Binadamu wanakosoa mara kwa mara huwa wanajirekebisha. Umeelewa?
Ndio.
Sasa wewe usitake atoke tu, atake atoke. Mimi ndio maana nilikuwa natoa option mbili. Aidha wajiuzuru au wajitathmini. Sasa kama anaweza kujitathmini, na tathmini ishaanza kuonyesha dalili. Tathmini ya kwanza ni usajili. Tathmini ya pili tulichokuwa tunalilia ambacho nini, ni mashabiki wafunguliwe, waingie mashabiki wapya. Tathmini ya tatu tumeona katika kutafuta vyanzo vya mapato, na tumeona mkataba mpya nini wa Vodacom.
Umeelewa?
Ndio.
Kataba za aina mbalimbali zinafanya nini? Simba zinafanya nini? Zinaingia. Na sajili zilizoingia ni bora, tunaziona kabisa kwa takwimu zao, kwa hivyo wanazotoka ni MVP. Sasa wewe hapo unataka nini? Mimi ninachoshauri sasa hivi wana Simba, tukae tutulie, tujenge hii timu. Ili tukiendelea kupiga piga kelele na uongozi, hakuna aliyekuwa bora zaidi kuliko mwenyewe. Yeye bado perfect, kila mtu ana madhaifu yake. Au kama mtu amegundua madhaifu yake, mwache aendelee na kazi yake, kwa sababu yule atakayekuja inawezekana akawa mbaya kuliko huyu unayemtaka nini atoke. Hapo atakuja ajui mipango ya timu, wakati hao tayari ameshapanga mipango ya nini? Mipango ya timu. Najua wanaongea mengi, utakuta ukiongea tu kuwarekebisha wanakwambia wewe chawa, wewe chawa, lakini wakati naongea nao waliniona mbaya hivi. Na hili ninaloliongea mimi nilichokuwa ninataka tayari tunafanya nini? Kinatimizwa. Umoja wa matawi tunaona sasa hivi matawi kwa tunaona hii ofisi mpya. Na Simba viongozi wametoa nini? Wametoa baraka. Na atakuja siku ya Simba Day hapa. Itafanyika hamasa hapo. Sawa? Na namba nyingi za matawi mengi mnazo. Pamoja mimi sio katibu wa matawi au kiongozi wa matawi wa wilaya nini. Lakini mimi kama GB 64 na tawi langu tutaifanya hiyo kazi kutafuta nguvu ya matawi, tutafuta tawi moja moja. Nimetembea matawi yote ya Temeke. Nimepita tawi moja moja na nimechukua namba ya mwenyekiti, katibu, mwenyekiti, katibu na waziri. Wote ninazo. Na tutakuwa na vikao vyetu sisi kama sisi. Mwenyewe halafu tutamtaarifu bosi wetu ambaye ni katibu wa nini? Wa wilaya aje atusikilize au tutajadili sisi kama viongozi wa matawi. Tutakuita viongozi wetu wa nini? Wa wilaya. Tuweke slogan ya Simba nguvu moja ikae ifanye kazi. Kwa sababu nguvu ya timu inafanyika kwenye nini? Inaanzia kwenye matawi. Sasa kama kwenye matawi pako pabovu, wewe unafikiria Simba litakuwaje? Kwa sababu mzizi hauwezi ukala maji mpaka matawi yao yako vizuri. Umeelewa? Ndio mmea unakuwa unafanya nini? Unashine. Na ndio maana kipindi cha ukame mtu unapoteza uelekeo tena unakauka, baada ya kukauka nini? Kukauka majani. Kwa hiyo moja kwa moja mimi ninachoona hichi ni kipindi cha kutulia. Tutulie, tumwangalie bosi anafanya nini. Yaani kuendelea kuwataki uongozi maana yake unamvunjia heshima nani? Bosi. Umwamini hata nani? Hata mwenyekiti wa bodi aliingia ambaye ni rais wa heshima, na tumeona pesa zilizomwagika. Unataka sajili za aina gani? Hakuna mchezaji aliyosajiliwa pale. Wote wale professional, hakuna mchezaji aliyosajiliwa chini ya dola 200,000 pale, 250,000 mpaka 300,000. Umeelewa?
Ndio.
Kwa sababu tiketi tu peke yake ya kwenda kuingia mkataba na bosi ni dola 5,000. Mchezaji ametumia gharama gani akiwa hotelini kule? Kakaa siku ngapi? Karibuni milioni 20, ambayo hii ni sajili ya wachezaji wa timu zingine hizi ndogo ndogo, viswala viswala. Umeelewa kina Diane ndio sajili zao kina Kabage naye ndio hizi. Yaani hela ya tiketi ya ndege ya mchezaji wa Simba anakwenda kuingia mkataba hivi Kagoma hiyo. Tiketi ya ndege aliyopewa kwenda kupanda ndege kwenda kuonana na bosi na kuingia mkataba ni usajili wa kina Bage. Sasa wewe bado unapiga piga kelele, maana yake ni kumvunjia heshima nani? Bosi. Tumemwona kwanza bosi wetu, pata picha. Tumemwona CPI Masud aliongea ujinga mbele ya bosi, lakini mwisho wa siku bosi jana simemwona kaongea naye mwenyewe kaita media kaongea kafanya nini, ameomba radhi. Bosi yeye maskini ya Mungu hana ugomvi na mtu. Sasa kama wao viongozi, bosi mwenyewe kaamua kuwasamehe viongozi na wamekuwa kitu kimoja compact katika kuiandaa timu. Wewe shabiki huku unaendelea kupiga piga kelele au mwanachama, maana yake bado unataka kuchochea migongano ndani ya timu. Watu washapoteza hela, watu washafanya sajili zilizokuwa bora. Kwa hiyo kikubwa wanachama na mashabiki wanatakiwa sasa tutulie. Kikubwa tupewe kati yetu. Tusitoke majukumu, tupewe kati yetu. Tuzigombanie jezi zinapotoka, tuandae maandalizi bora kuelekea Simba Day, na vile vile tuwape support wachezaji wetu. Tuonyeshe kwamba sisi mashabiki tuna ukoo wa kiasi gani na tuna kazi gani, ndio kikubwa.
Na unamwambia nini huyo ambaye anahamasisha kwa hivi sasa watu wasingizike na usajili bali waendelee na dhamira ile ambayo ilikuwa mwanzo, hususan kwenye kuwang'oa baadhi ya viongozi ambao wako kwenye bodi?
Huyu sasa atakuwa ni mnafiki. Umeelewa? Huyu atakuwa ni nani? Atakuwa ni mnafiki na sio mtu mzuri kwa Simba. Huyu haipendi Simba. Mtu anaipenda Simba kwa sasa, kwa hichi kinachoendelea ndani ya Simba, hupaswi kuongea vitu kama hivi. Wao hupaswi kuendelea na hizo process zao. Umeelewa? Kwa sababu lengo la maandamano au lengo la mkutano mkuu sikuhitaji vile vitu ambavyo vinavyotakiwa sawa vifanyike ili kuifanya Simba iwe salama. Sasa kama Simba tayari hivyo vitu vishaanza kufanyika na dalili unaziona, wewe kwa nini unaendelea? Hata shehe kwa mfano akifuata kipindi cha ukame akiambiwa bwana naomba mvua, hivi dalili zikishaanza, mawingu akishafunga vinyunyu vilishaanza, shehe anaendelea tu kuomba dua, au mvua inanyesha akae tu pale nje anaendelea kuomba dua wewe na mvua, maana yake anaacha sasa, Mungu ameshajibu.
Hapana. Hapana.
Wewe ukiendelea maana yake unatafuta nini? Makuu.
Umeelewa? Yaani maana yake hapo sasa unamkosea Mungu, unamkosea Mungu. Tulichokuwa tunakiomba uongozi wetu tulie utufanyia haya ambayo tayari wanafanya na wanayafuatilia.
Watu wanatamani kujua mpaka hivi sasa hivi hatima ya Juma Ramadhani Mgunda au ni nafasi ipi Juma Ramadhani Mgunda atakaa pale Simba Sports?
Ni viongozi tunawapa heshima yao, ndio watakaoamua Juma Mgunda yeye atawapi. Lakini kikubwa Juma Mgunda pale aliwekwa kama kaimu caretaker, lakini timu yake si inajulikana ni Simba. Kuna Simba kumi msimu huu. Kule kuna hela, sisi tunashika nafasi ya 5 kule barani Afrika kwa timu za kike, tuko kwa utano bora. Na msimu wa jana tulipotea kutokana na kocha tuliyomweka pale, alikuwa mamluki wa upande wa pili. Umeelewa? Akarudisha Juma Mgunda, tumerudisha kombe letu. Umeelewa? Alienda JKT Prince kule ameenda ametutia aibu. Sasa wenyewe Simba tumerudi na tunaenda. Kwa hiyo hata kule kunatakiwa kocha mkubwa kama Juma Mgunda. Sababu yeye ndiye aliandaa watoto na yeye alifanya sajili na anawajua. Kwa hata akirudishwa kule ni sawa. Kwa sababu mwalimu aliyekuja kaja na benchi la ufundi yake kubwa. Lot amekuja yeye mwenyewe, amekuja kama watano. Assistant mpaka yule video assistant. Umeelewa? Video analysis coach naye amefanya, amekuja naye.
Kuja naye.
Umeelewa? Kwa hiyo benchi la ufundi lote Mungu amemruhusu amekuja naye, amekuja. Sasa wewe mwana Simba unahitaji nini?
Kauli hii umeitumia mara nyingi kwenye media, kwenye vyombo vya habari tofauti tofauti, kuwa usitoe wachezaji wengi utahitajika kuingiza maingizo mengi pia. Kwa Simba limeonekana hilo, wameingizwa takriban robo tatu ya wachezaji ama kikosi kizima kwa ujumla, tunaona inakaribia. Kwa kweli alipokuja kuwa athari kuelekea katika msimu unaoanza, yani kana kwamba mpaka wachezaji wazoeane ili kuweza kusimama ile Simba imara ya wachezaji wa
Unajua kuna situation. Hakuna mtu anayependa kufanya reshuffle ya kikosi chote. Lakini kama ina kuforce na pesa ipo, unafanya hivyo vitu. Lakini inawezekana ukawa unaenda sokoni una 5,000, hapo unataka ununue vitu vya 15,000, ndio hapo utakaponunua vitu vya ajabu ajabu. Lakini kama una 300,000, unaenda unataka ununue vitu vya 250,000, unanunua.